Na kukubali kujumuika nasi katika kufanya mafunzo haya. Nawashukuru wote waliochangia kwa njia moja au nyingine kufanya ratiba hii iwezekane. Asanteni sana. Ndugu viongozi, karibuni nyote katika kikao kazi. Hiki ni kikao kazi ambacho lengo kuu ni kukumbushana na kuelekezana juu ya kutimiza ipasavyo wajibu tulionao na dhamana tulioibeba ya kuwatumikia wananchi. Baba wa Taifa aliwahi kutueleza kuwa ili taifa letu liendelee tunahitaji mambo manne, nayo ni watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora. Nadhani mtakubaliana nami kwamba watu tunao wa kutosha. Idadi yetu ni 61.7 milioni kwa sensa ya mwaka jana. Lakini pia ardhi tunayo tena kubwa, ingawa tuna migogoro kadhaa ya ardhi, lakini tunayo. Siasa safi nadhani na yenyewe pia ipo, kwa sababu tunapotoka nje ya nchi sifa tunazopata ni kutokana na siasa safi tulionayo. Suala hapa labda ni uongozi bora. Sasa hilo tutakwenda kulijadili hapa na tuangalie. Na nimefurahi leo tuna watu wa mada kadhaa ambao watatupitisha kwenye mambo mbalimbali yanayomfanya kiongozi awe bora. Na baada ya kusikiliza hayo, basi kila mtu atajitathmini, je, yale maadili tunayoambiwa ya kiongozi bora yapo? Kila mtu ajitathmini, anayo? Kama hana, wako hapa tuwaulize, na tukitoka basi tuelekee kule tunakotakiwa kuelekea. Ndugu zangu, dunia tulionayo imekumbwa na mabadiliko makubwa kutokana na athari za janga la maradhi ya Uviko 19, siasa za kikanda, mabadiliko ya tabia za hali ya hewa na kuharibika kwa mazingira, vile vile matishio ya amani na utulivu duniani. Mambo hubadilika kila wakati kuendana na mazingira yanavyobadilika. Mwenendo wa siasa za kimataifa na kiuchumi nao unabadilika. Kwa hiyo ni muhimu kila mara kukaa pamoja na kujipanga jinsi ya kuendana na mabadiliko hayo, hasa kwa sisi viongozi, ili tuweze kuleta manufaa kwa jamii na taifa letu kwa ujumla. Kutokana na hayo na katika kujenga dhana ya uongozi bora, nimeamua tuwe na mkutano huu ili tuzungumze na tuelekezane jinsi ya kujenga mustakabali wa maelewano katika kulitumikia taifa letu. Katika mkutano huu tutakumbushwa misingi ya uongozi na taratibu za utendaji kazi serikalini ili kuwa na uelewa wa pamoja wa mtazamo na mwelekeo wa serikali juu ya masuala mbalimbali. Pia tutapata fursa ya kupitishwa kwenye sheria, kanuni na miongozo muhimu katika utendaji kazi wetu wa kila siku. Kuna vigogo wamebobea hapa, wametajwa, wamesimama, tumewaona. Ndugu viongozi, kufuatana na mada zitakazowasilishwa hapa, tutapata fursa kujitathmini endapo kweli tunaijua na tunaendana na misingi ya usimamizi bora wa rasilimali watu, rasilimali fedha na mali nyingine za serikali katika wizara zetu na mashirika tunayoyasimamia. Kutofanyika kwa mikutano kama hii kwa muda mrefu kumeleta athari zinazoonekana wazi katika utendaji serikalini. Kuwepo kwa ombwe la uelewa wa taratibu za utendaji kazi serikalini ni moja kati ya athari hizo. Hali hii inasababisha migongano mingi isiyo lazima miongoni mwenu na inaathiri utendaji kazi wenu na uwezo wa kuwahudumia wananchi. Hii ni moja ya sababu ya viongozi kubadilishwa mara kwa mara ili kuiepusha serikali na fedheha ya kuwa na viongozi wanaozifanya wizara kuwa sehemu ya malumbano na migawanyiko isiyo na tija. Ninafahamu madhara ya kubadilisha viongozi mara kwa mara, na huwa sipendi kufanya hivyo kwa sababu kunawafanya watu wafanye kazi kwa hofu na viongozi wasiwe na mipango ya muda mrefu kwa kuhofia teuzi zao kutenguliwa. Kiongozi anapoondoshwa kazini ni fedheha kwa familia yake, watoto na vijana ambao walikuwa wanamuona kama mtu wa mfano au role model. Na mimi Si lengo langu kubadilisha viongozi mara kwa mara kwa kuwa huchukua muda mrefu kuwajenga. Hata hivyo, wakati mwingine ninalazimika kufanya hivyo ili kuepusha madhara zaidi serikalini na kwa wananchi. Ndugu viongozi, ni imani yangu kwamba mkutano huu utawaongezea ujuzi katika uongozi na hivyo kusaidia kuboresha utendaji wenu, kuondoa migongano na kuongeza ufanisi na tija katika kutoa huduma kwa wananchi. Tumeacha kazi nyingi, tumejifungia hapa Arusha kwa ajili hiyo. Kwa hiyo natarajia wote mtashiriki mkutano huu kikamilifu. Sitofurahi kuona mtu mmoja anachukulia mkutano huu kuwa wanawalenga au unawalenga viongozi wapya na sio yeye. Kinyume chake, mkutano huu ni muhimu zaidi kwa viongozi wazoefu ambao wanafanya kazi kwa mazoea na kuishi kwa migogoro na kutofuata taratibu. Viongozi wazoefu ndio wanafanya viongozi wapya wawaige, wakijua kwamba kuwa na migogoro, kutokufuata sheria na taratibu ni jambo la kawaida serikalini. Ndugu viongozi, Katibu Mkuu Kiongozi ametutajia mada zitakazowasilishwa katika mkutano huu. Napenda nisisitize maeneo machache. Kutakuwa na mada na mjadala juu ya mgawanyo wa majukumu na mipaka ya madaraka baina yenu. Aidha, mtakumbushwa kuhusu dhana ya uongozi na sifa za kiongozi bora, utaratibu wa utoaji wa maamuzi makubwa na ya kisera ndani ya serikali, na dhana, misingi na umuhimu wa usimamizi na uendelezaji wa rasilimali watu. Nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara kwa ninyi kwa pamoja ni timu moja ya uongozi na utawala katika wizara. Kama kiongozi, mnategemewa kuonesha njia kuhusu nini cha kufanya katika kutekeleza majukumu ya wizara mlizokabidhiwa, kuziongoza kwa kufuata sheria, kanuni, miongozo na taratibu za serikali tulizojiwekea. Aidha, katika jukumu lenu la utawala, mnategemewa kuwa makini na mahiri katika kutumia na kusimamia rasilimali watu, vifaa na fedha za umma, pamoja na kuwa na mipango na mikakati thabiti ya kutekeleza na kusimamia majukumu hayo. Ili muweze kutimiza kwa ukamilifu wajibu wenu huo, hamna budi kutambua vyema mipaka yenu ya uongozi na mamlaka. Njia nzuri ya kuyajua haya ni kwa kusoma miongozo iliyopo. Nadhani kila tukiteuliwa baada ya kiapo, katibu mkuu kiongozi huwa anagawa miongozo ya utendaji kazi kwenye maeneo yetu, lakini pia stahiki zetu. Kwa hiyo ile miongozo isomwe vizuri ili uweze kukaa vizuri kwenye nafasi yako. Semina au mikutano kama hii, shabaha yake ni kukusaidia tu katika hilo. Bila kufanya hivyo, nina uhakika mtashindwa kuongoza vizuri. Ni wajibu wenu pia kuzifahamu kwa kina shughuli za wizara zenu ili ziweze kufanyika kwa umakini na weledi. Vinginevyo mtashindwa kupanga malengo kwa walio chini yenu, maana mtakuwa hamjui nini cha kuelekeza, mtashindwa kusimamia kwa kuwa hamjui nini cha kusimamia, mtaonekana hamfanyi chochote na hamfanyi chochote cha maana kwa sababu hamna jambo la kufanya zaidi ya mambo ya kawaida. Ndugu viongozi, nitilie mkazo tu kuwa ili kuyafahamu vizuri masuala ya wizara zenu na serikali kwa ujumla, mnapaswa kutengeneza utaratibu mzuri wa uratibu, kushirikiana na kupashana habari. Hilo lisipofanyika, ipo hatari ya kuwa na kauli tofauti na kutokuelewana miongoni mwenu na hivyo kusababisha mkanganyiko kwa wananchi. Ndugu viongozi, nimeambiwa pia kuwa mada nyingine itagusia mawasiliano ndani na nje ya serikali. Nataka kuwakumbusha umuhimu wa kuisemea serikali kama mojawapo wa mawasiliano nje ya serikali. Katika eneo hili hatujafanya vizuri sana. Viongozi tumekuwa wazito kuyasemea mafanikio mengi tunayoyapata na hivyo Kuwaacha watu wengine kuendelea kufanya upotoshaji. Kuna msemo unaosema uongo ukisemwa mara nyingi huwa ukweli. Serikali au serikali yetu imefanya mambo mengi yanayoondoa shida za wananchi. Hivyo ni wajibu wetu kutoa taarifa za jinsi serikali ilivyotatua shida hizo. Kiongozi wa kisiasa, nimewahi kuona kiongozi wa kisiasa akizungumzia au akiilaumu serikali kwamba serikali inatumia fedha nyingi kutafuta vyanzo vipya vya maji kupeleka maji kwa wananchi, lakini kuna visima kadhaa vilichimbwa nyuma na serikali imeviacha, lakini tunakwenda kutumia fedha nyingi kupeleka maji kwa wananchi. Sasa jambo kama hili, na ni kiongozi huyu huyu ambaye kuna kipindi yeye mwenyewe alisema, kwa mfano Arusha hapa, kwa mfano kulichimbwa visima vingi, lakini maji yote yalikuwa yana chumvi, hayakuwa maji yanayofaa kutumika kwa matumizi ya mwanadamu, hasa kunywa na mambo mengine. Sasa kiongozi huyu huyu anarudi leo anasema kwamba serikali imeviacha visima, tumekwenda kutumia pesa nyingi kupeleka maji, kutafuta vyanzo vingine kupeleka maji kwa wananchi. Sasa wizara inayohusika na hili ilitakiwa kusimama haraka kujibu, kutoa facts, figures na kumueleza kwamba kwa nini visima hivyo viliachwa na kwamba vimeachwa au havikuachwa. Nakumbuka wakati wa shida ya maji Dar es Salaam, ni visima hivi hivi ambavyo viliwekwa akiba ndivyo viliwafaa wananchi. Sasa mambo kama haya, muwe wepesi kutoa majawabu mnapomsikia mtu anapotosha. Sasa huu ni mfano mmoja, lakini kuna mifano mingi ya aina hiyo. Muwe